Saseni watu wangu, muko aje? Hope muko salama. Tunamshukuru Mungu kwa uzima, kwa kibali cha uzima. Na kitu ile ambayo inanifurahisha sana sana, the best thing ever, Senior Dave bado ako hai. Hiyo ndio inanifurahisha tu sana, hiyo tu. Ingawaje anapitia mateso kule, akitolewa kotini anapelekwa, hatujui anapelekwa kwa kichaka ama kuna nyumba wanampeleka ndio anaenda kupigwa na kule, Anaenda kuumizwa na unaona vile watu wanafinywa finywa, eh? Unaona vile watu wanapigwa pigwa, ndio mtoto wetu anapitia Senior Dave. Yes, yako hai but anapitia, anapitia. Ndio sahi sasa nimesema tu kulingana na vile mambo inaenda, mimi ninakuombea tu Senior Dave, yaani watafute tu vile wataenda kumleta, kwa sababu sisi tumechanga pesa vizuri, tulichanga pesa vizuri sana, nikiwa na imani hii pesa inaenda kuleta Senior Dave, inaenda kuleta Senior Dave. Lakini watu wangu, hatujui ni wanatudanganya, hatujui Bravo walimaliza kukaendaje, tutaona kesho. Ati wamechukua pesa, Bravo wamechukua pesa. Like seriously, wamechukua pesa? Na vile tulitoa pesa na moyo ile moyo mmoja, eh? Moyo mkunjufu, eh? Yani tulikuwa tunatoa yani una feel, ulikuwa unatoa ukifeel. Umeshaitoa pesa ukifeel, eh? Tulikuwa tunatoa ukifeel, yani ka uchungu fulani unatoa, yani una feel, yani kale ka uchungu kenye unatoa ukifeel ni kale kenye ule mtu mwenye unatolea hiyo pesa ambaye ni Senior Dave mwenye anaumia kule Lamu. Yani unatoa ukisikia kale ka uchungu. Sasa hata sahii hata yani unajiuliza sasa hata nikitoa hii pesa, Nikitoa hii 500 sasa sahii OCS anamfanya aje? Yani sahii OCS anafanya aje Senior Dave? Yani unatoa na kale ka feeling uchungu tu, waende tu wachukue senior hivi. Sijui Elvo mlifikia wapi? Kwani hamuna nyumba? Elvo hauna nyumba. Tycoon hauna nyumba. Hamna nyumba kabisa. Though hata kama walitumia Champe, kama Champe anajua kwa Elvo, pia ingekuwa tu the same same thing. Unaona? Hata ni kama walienda kwa Elvo, wakaenda kwa Tycoon, I'm sure Champe anajua kwa Tycoon kwa sababu wamekaa kaa pale na Tycoon. Mpaka vijana vijana wanaonyeshana penye wanaishi, mtaa penye wanaishi. I'm sure. I'm sure. I'm 100% sure. Champe anajua kwa Elvo, anajua kwa Tycoon. So inaweza kuwa walienda kwa Elvo wakamkosa, wakaenda kwa Tycoon wakawakosa, wakaona wakajua wako wapi ndani ya studio. Maana hawakuwa wanatarajia wachange hiyo pesa yote na walale studio. Hawakuwa wanatarajia. Hata sisi hatukutarajia, eh? Hata sisi mafans hatukutarajia hizo pesa zitachangwa, hizo pesa zote almost 250 huko, 250 huko, 50K. Hatukutarajia mtu yeyote atalala ndani ya studio, hatukutarajia. Na huwa wanasema kufanya kosa sio kosa, bali kurudia lile lile kosa ndiyo kukosa. Sijui mnanielewa? Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndiyo kosa. Eh? Elvo mara ya kwanza alifungulia Charles na roho yake ya utu na sympathy yake, akaenda akafungulia Charles. Charles ndio huyo akamgeuka.
The same same Elvo ndo huyo ameenda akafungulia Oti. Oti ndo huyo akawa poison, akachukua Champe akaenda na yeye. The same same Elvo tu. That time, this the third time Elvo, kwa sababu amesikia sauti ya Champe, sympathy yake, utu yake. Taikuni anamkataza tusifungue mlango saa hii saa 9. Champe atakuwa anakuja kufanya nini saa 9? Elvo na utu wake na roho yake safi akaenda akafungulia Champe. Champe akasongezwa kando, Bravo akaenda. Bravo akaingia kiroho safi tu. Saa hii Bravo anatumia Champe, na sisi hatuwezi laumu Champe, maana mliona vile Champe alienda kule, ni Oti alimpoison na akamchukua akampeleka huko kwa Bravo. Hata mliona vile alikuwa anateswa. So saa hii hatuwezi lisema oh Champe eh. No, kwa sababu Champe he is forced to do that. Champe unalazimishwa kufanya hiyo. Champe alilazimishwa. Juu akikataa hiyo ni kifo, atauawa tu. Hata mtoe kidney yake. Watamfanyia anything. Hawezi kataa. Huyu hatuwezi laumu yeye. Tunalaumu wale ambao wamebaki kwa studio, whereby kila siku, kila dakika tuko kwa comment section tunawaambia please don't open the door for anybody. Kama sio DCI Frederick na Deno, usifungulie mtu mwingine mlango, usifungulie mtu mwingine mlango. To make the matter worse, wanafungua saa 9 ya usiku. Siwajiuliza hata yani, sijui studio imerogwa, sijui ni Elvo ndiye amerogwa afungulienge watu milango. Me I don't know my people. Me I don't know. Yani sasa ndio nawaambia mimi nitawatch tu. I will not comment. I will be watching. I will be watching. Sasa utafanya nini? Unajua kama ni mtoto mdogo tuseme wa grade 2, utachuna masikio mzuri kabisa, utachuna vizuri. Eh? Siku ingine mtu akikuja kwa mlango atakuwa anasema ile siku mamangu alinichapa juu nilifungulia mtu mlango. Sasa hii sifungui mlango. Atafanya hivyo. Lakini Elvo ni mtu mkubwa. Sisi ni tukumwambia tu. Sisi ni kupiga tu mdomo pale. Hachukui any advice from fans. Kwa sababu kama angekuwa anasikia yale mafans wanasema, eh? Kama angelisikia yale mafans huwa wanamwambia, hangepatikana kwa hii ngori tena. Ngori ingeishia hapo goti. Kama angekuwa anatusikiza, hii mambo ya kufungua fungua milango ovyo ovyo ingeishia wapi? Pale kwa oti. Yaani alikuwa anafungua tu. Mtu akienda akinoko, Elvo amekimbia amefungua mlango. Mtu hataki kujali ni nani, mtu ameingia ameenda amefungua mlango. Tutadu? What can we do? Nothing. Nothing. Hajui nini imeendelea kule. Tutaona kesho. Mimi hata I'm imagining the figure of that money. Na vile mafans tulijitolea na roho moja. Nikasema hadi mtu unasema kesho hata wacha nikunywe strong tea, sitakunywa maziwa kwa siku moja. Let me drink strong tea. Nipeane hii pesa iende itoe senior penye yako. But mimi niko na imani kubwa sana. DCI Frederick hawezi acha hawa jamaa na hiyo amount ya pesa pale kwa studio. Ani kwanza before DCI Frederick aende ni kama walimwambia watalala kwa studio. So I'm 100% sure DCI Frederick alienda na simu ya Senior Dave. If I'm not wrong. If I'm not wrong. Na uzuri pia walikuwa wamechange nini? Walikuwa wamechange ma pin ya M-Pesa. Hata utasema nini? Watu wangu, what can we say? What can we say? Tunakosa kuwa na amani. Huwezi kuwa na amani kwa sababu sisi penye sini yako anaumia. Utakuwaje na amani?
Umecontribute pesa itoe, ende itoe senior pale Lamu. Pesa ndio hiyo, wamefanya tu ujinga yao wa kufungua mlango ovyo ovyo. Elvis, mtu hata akiwa na makosa sahihi anasema tu no, wacha, anakuanga hivyo, wacha, atabadilika. Una samaki unamkunja akiwa mbichi. Usipokataza mtu kitu saa hii, huyo mtu atakuzoea, na akisha kuzoea ni kitu mbaya sana. Ni vibaya sana mtu kuzoea kama mjui watu wangu, ni vibaya sana. Inafika mahali unatoa macho, ukitoa macho heshima inapatikana. Kama tycoon huyu unasikia tu anakaria, yani ile kuongea yenye huwa anaongelea senye DCI Frederick, yani ni kama unaweza dhani wako na grudge na yeye, eh? Yani kaheshima yani kama anaona wako in the same level, hajui DCI Frederick yani haelewi ni mkubwa ni mdogo, yani anaona ni kama wanatoshana kirika. Hamuheshimu, haheshimu hata Deno. When they are talking, they are also talking. When they are talking, pere pere pere, they are also talking. Unataka kusikiza watu wakubwa wanasema nini? Tutadu. Mimi sahii nimesema let me just watch. I like Senior Dave. I have to watch his videos. I will comment where necessary. I will comment where necessary. Sasa siwezi ongea kitu. Mimi naombea tu Senior Dave, Mungu amlinde penye ako. Mungu amlinde penye ako. Yaani kuzungazunguka tu na mtu mwenye anaua, ameua watu 43 people. Mtu ameua 43 people. Alafu unazungukanga naye, anakupeleka seli, anakurudisha, anakupeleka pale mahali penye anakupeleka, anakupigapiga pale, asubuhi inafika anakupeleka koti, tena anakurudisha pale, lakini bado unapumua, unakula kula kitu kama anampea chakula anakula. Ni Mungu. Si mchezo, si rahisi. Hawa ni watu wameua watu. OCS ni mtu ameua watu. Ni mtu ametoa masacrifice. Ni mtu ametoa masacrifice sana. So kutembea na senior, my friend, senior atakuja. Mimi niko na imani Senior Dave anakuja. Na atakuja more powerful. Hakuna mtu atakuwa anamsogelea. Hey, wekeni ngapi? Wekeni tu. Wanasemanga wekeni hizi. Wekeni hizi. Wekeni mbili. Mtakuja kuniambia. Very strong man. Huyo ndiye kama atakuwa mtume, atakuwa mtume mwenye si wa mchezo. Kulingana na yale ambayo amepitia pale. Atakuwa ule mtume mwenye si wa mchezo. Kila mtu atamuogopa. So, hey, acha Mungu aingilie kati. Sisi hata tuna, nimesema sina cha kusema. Mungu tu, naachia Mungu. Mungu atende. Naachia Mungu kazi yake, atende tu. Yeah, hiyo tu. Sina anything to add on that. Mungu atende. Na tukuwe na imani. Full stop. Bye bye. Then please, kama huja subscribe, subscribe now. Okay? Yeah, subscribe kama unanipenda. Please just subscribe to Nelly TV. Like the video, comment, and then bye bye.